Unabeba wewe na unapambana yale makosa uyasuluhishe, uyaweke sawa, lakini kumbe unakuta bora uombe msamaha, bora ulie, bora uhangaike, bora usumbuke, ili kusudi tu mahusiano yale yabaki kwenye mstari. Ukishaona kwamba makosa yote unayabeba hata ya mpenzi wako, ina maana hayo mahusiano ni feki. Cha pili, unashangaa hauna amani ya moyo kabisa. Nikiwa na maana gani? Kila siku unapambana yale mahusiano yazidi kuendelea. Yaani nikiwa na maana gani? Ukiona amebadilika, mara amefanyaje, uko tayari ujishushe, uko tayari unyenyekee, uko tayari ubembeleze, ili kusudi tu mahusiano yale yaendelee. Lakini swali la kujiuliza hivi, hayo maisha utaishi nayo mpaka lini? Ni ya uchumba au ni ndani ya ndoa? Wewe kila wakati hauna amani ya moyo. Lakini kumbuka mahusiano.